Na ugeni leo wa Mheshimiwa Waziri kutoka Misri ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya mradi wetu wa Julius Nyerere ambao kwa kiwango kikubwa umeshafikia hatua ya asilimia 95.83. Mheshimiwa Waziri ametumwa na Rais wa Misri Mheshimiwa Sisi kuja kuona maendeleo ya mradi huu. Jambo ambalo limetufurahisha hapa ni taarifa tuliyopewa na wakandarasi ambao ni Arab Contractor pamoja na Elsewedy, ambao ndio wameungana kujenga huu mradi. Wametupa taarifa kuwa maendeleo ya majaribio ya mtambo wa kwanza yanaendelea, na kwa hatua ya mwanzo ambayo wamejaribu kuzungusha ule mtambo kwa maji umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mradi unaenda mapema zaidi nje ya ratiba iliyokuwa imepangwa hapo mwanzo, kutokana na usimamizi mzuri ambao umekuwepo wa wakandarasi pamoja na shirika letu la TANESCO. Lakini kipaumbele kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais mwenyewe amekiweka kwenye kusimamia huu mradi ili Watanzania waweze kupata umeme. Kinachotupa amani, tumezungumzia masuala vile vile ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya CSR. Mheshimiwa Waziri pamoja na kampuni wanaenda kulifanyia kazi ili tuweze kutekeleza matakwa ya mkataba. Na mwisho wa siku Watanzania waone kile tulichokubaliana kinafanyika. Mheshimiwa Waziri vile vile ameomba na kututaka wakati wa uzinduzi wa mradi ule basi tumwalike Rais wa Misri Mheshimiwa Sisi aje akutane pamoja na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili mradi huo tuuzindue kwa pamoja. Imani yetu ni kwamba ndani ya muda tuliokuwa tumeupanga mwezi wa pili, basi tutapata umeme kutoka kwenye Julius Nyerere, kutoka kwenye turbine ya kwanza, afu wakati huo tunaendelea na turbine ya pili ambayo ni namba 8, na yenyewe tunaamini kuja kufika mwezi wa tatu mahali fulani katikati ama mwishoni, na yenyewe itakuwa imeingia kwenye utaratibu wa kutuletea umeme. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba majaribio ya awali kuanzia dry testing na sasa wet testing hatujapata matatizo. Tuwaombe Watanzania waendelee kuwa na subira. Tumaini letu kubwa kwenye kumaliza changamoto ya umeme ni bwawa la Julius Nyerere, na tuna imani tutafika mwisho hivi karibuni. Asante.